Time nzuri sasa ya kuenjoy bonge moja ya movie inaitwa For Better for Love. Movie moja hivi kali sana, ukiicheki hakika utaenjoy sana. Movie inaanza kumuonesha bidada anaitwa Ibere, ni bidada ambaye yuko zake kwenye taksi, anarejea zake nyumbani. Baada ya hapo akawa ametaka kushuka baada ya kufika, lakini kulikuwa kuna malumbano kati ya yeye na dereva taxi, kwa maana kwamba malumbano yao yalikuwa ni pesa. Yaani kwa dereva taxi kuna gharama fulani aliitaja, alafu bibi Ibere naye akawa na gharama yake. Malumbano ya hapa na pale, lakini mwisho wa siku akapatikana mwafaka. Mwafaka jamaa bidada akaamua kumpa hela yule dereva taxi. Dereva taxi akarudi zake kwenye gari lake. Wakati anataka kuondoka akamwambia umeacha na pochi yake, akamrushia. Lakini ile pochi ilimuonesha kama bibie Ibere ni kama sio pochi yake. Baada ya kuifungua mle ndani anakutana na manoti ya kutosha hivi. La anakutana pia na vitu vingine. Baada ya hapo tunakuja kuoneshwa bibie Ibere yuko kwenye nyumba moja ambayo inamkutanisha mshikaji mmoja hivi anaitwa Malcolm. Kumbe ile pochi ambayo alitupiwa na dereva taxi Ibere akizania kwamba ni pochi yake, kumbe ilikuwa ni pochi ya mshikaji anaitwa Malcolm, ndo huyu hapa. Kwa hiyo kuna baada ya Ibere kuipata ile pochi, alionekana kama kuna mawasiliano mule ndani, kwa hiyo akamtafuta na kumpata na kumkabidhi ile pochi yake. Kwa hiyo Malcolm alifurahi sana kwa sababu kulikuwa kuna vitu vyake vingine vya thamani nje ya ile pesa. Kwa hiyo baada ya hapo akamwambia unaweza ukanisaidia namba yako kwa ajili pia ya kuwasiliana zaidi. Ibere akamwambia hapana, siwezi kutoa namba yangu, mimi ni mtu ambaye ni mke wa mtu, kwa hiyo siruhusu mtu mwingine yote kutoa namba yangu kwa sasa. In short, kama bidada Ibere alikuwa anaonyesha anampenda sana mume wake. Tutakuja kumuona huko mume wake ni nani. Kwa hiyo mwisho wa siku Malcolm akaona basi hakuna shida, basi naomba uchukue hizi pesa zitaenda kusaidia huko na ni shukrani zangu pia kwa sababu umeamua kunitafuta na kuonyesha uaminifu wako. Mara ya kwanza kidogo Ibere kama akitaka kuleta ugumu, lakini mwisho wa siku akaamua anyway, ngoja nipokee, na huyo akaondoka zake. Wakati anarejea nyumbani akamkuta mume wake ambaye mume wake anaitwa jina lake anaitwa Bona. Bona bwana anaonekana mshikaji mmoja hivi ambaye kwa mke wake kama haikofea sana. Yeye tutakuja kuona huko mbele, maana hata mapokeo yake hakumpokea vile vilivyo, kwa maana kwamba akaanza kumuuliza maswali, unatoka wapi na mizigo yote na vitu kama hivyo, akaanza kumfokea fokea. Mke wake akamwambia nimetoka shopping, kufanya shopping kwa ajili ya matumizi yetu ya ndani. Baada ya hapo alikuwa Ibere akawa kama zile pesa kuna muda akawa anazifungua kutaka kumuonesha kwamba kuna pesa ambazo nimezipata. Akamuuliza hizo pesa umezipata wapi, mbona ni pesa nyingi, na mimi maneno akawa ni mengi kwa design hiyo. Akamwambia kiukweli mimi nilikuwa niko zangu kwenye taksi, wakati narejea nikawa nimekutana dereva taksi akanirushia pochi ya kizani ya kwangu. Sasa wakati naifungua nikakutana na pesa na baadhi ya vitu. Kwa hiyo nikamtafuta mwenye mali zile kwa sababu kulikuwa kuna business card ndani yake, nikampatia. Kwa hiyo shukrani yake akanipa hizi pesa. Akaambia umetoka wanaume wako, kwa unakuja kunirudishia hela walizokonga. Kwa hiyo jamaa maneno akawa mtoka mengi, akamkata makofi pale mke wake na zile pesa. Sasa cha ajabu mshikaji maneno yote alivyomtoka akazichuka sia mfukoni, alafu akasepa. Basi akamwacha pale bidada Ibere ana maumivu makali sana. Baada ya siku kadhaa kupita, wakawa wako zao sebleni wanakula zao chakula pale, lakini chakula kilikuwa hakipandi kwa bibi Ibere. Ni bidada ambaye alikuwa anaonekana maumivu makubwa sana, alikuwa anahitaji msaada mkubwa sana, lakini mwisho wa siku akawa anakosa msaada. Mshikaji Boma yeye anaendelea kuchati pale. Baada ya dakika chache mbele tukamwona anatoka anaanza nje. Baada ya kufika nje anakwenda anakutana na mpenzi wake, ama unaweza kusema mchepuko, anaitwa Olivia. Olivia bwana kumbe ni mchepuko wa Boma. Inawezekana Olivia ni miongoni mwa chachu ya kumfanya Boma kuwa na kiburi na kumtesa mke wake Ibere. Tutakuja kuona huko mbele, je, ndio sababu kubwa ama kuna sababu nyingine huko ambayo sisi hatuijui? Tutakuja kuona huko mbele. Wakati ameingia kwenye gari, Boma akaanza kumlaumu mchepuko wake Olivia kwamba why unakuja hapa nyumbani na unajua mimi ni mume wa mtu na vitu kama hivyo. Akamwambia Olivia, akanamwambia hapana, mimi nimekumisi, nahitaji kukuona na vitu kama hivyo. Akazungumza zungumza. Baada hapo akapata mwafaka. Mwisho wa siku mshikaji akatoka zake kwenye gari mule akarejea tena ndani. Wakati anarejea kwenye ndani, bidada Ibere akaamua kumuuliza, ulikuwa unaongea na simu, ulitoka nje? Boma akamuuliza una mamlaka gani ya kuniuliza swali kama hilo na vitu kama hivyo. Baada ya hapo akamfokea sana, akamtupia maneno ya ovyo ovyo, na kwa hasira kabisa Boma akachukua kile chakula alichokuwa anakula akamwagia bibi Ibere. Of course kiukweli Ibere akajikuta anaumia, anapata maumivu, alafu Boma akasepa. Yes, baada ya hapo bwana, kuna siku moja hivi wakawa Olivia pamoja na Boma wakawa wametoka zao, kwa maana kwamba kwenda kurelax, wakawa na enjoy, wanakula zao bata na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wamemaliza shughuli zao pale walizokifanya pale, wakapeana raha za dunia, wakapiga piga story, wakapiga story zao. Kunaonekana kama bibi Olivia anamwahidi vitu vingi sana bwana Boma, kwa maana kwamba kumtafutia kazi kubwa yenye thamani kubwa, kulipa mshahara mkubwa. Kwa hiyo kile kitu kikaendelea kumchanganya zaidi Boma, kwa maana akaona huyu ndio mwanamke mzuri mimi wa kuwa naye kwenye mahusiano kuliko yule wa ndani Pale. Umeona bidada Ibiere akawa anaendelea kuteseka, anaendelea kuumia kwa sababu kila siku ni maumivu, ni vipigo anavyopokea kutoka kwa mume wake. Yani hajawahi kuona raha ya mapenzi, hajawahi kuona raha ya upendo kutoka kwa mume wake kwa muda mrefu, kwa sababu yeye kwake ni vilio, ni vipigo, lakini anaamini kwamba kesho mume wake atabadilika, lakini mwisho wa siku hakuna kinachobadilika. Sasa kuna siku moja jamaa Boma akawa amekwenda tena kuonana na bibie Olivia, kwa maana kwamba ndio mchepuko wake. Sasa Olivia akamuuliza hivyo unampigaga mke wako? In short akamwambia hapana, mimi simpigi, kwani imekuwaje? Akamwambia nimepata namba ngeni imenitumia ujumbe kwamba amejisema mimi ndo sababu ya kumfanya kila siku wewe unampiga. Akamwambia hapana bwana, labda huyo ni mtu mwingine kakosea, sio mimi na vitu kama hivyo. Baadaye wakamaliza. Kumbe Boma bwana akajua kabisa kwamba huyu ni mke wangu na alichokifanya hicho. Alivyorudi ndani akamuuliza, akamuita Ibiere, njoo hapa. Wewe ulichukua lini simu yangu ukachukua namba na ukaenda kutuma message kwa mtu ambaye wewe ulihisi kwamba mimi niko naye kwenye mahusiano? Ulipata mamlaka gani? Mbona una tabia mbovu sana na vitu kama hivyo? Mwisho wa siku pale alimtandika kipigo, alimpiga kipigo kibaya sana yule bidada Ibiere, yani mpaka ikafikia stage baada ya hapo yule dada alikuwa ameishiwa nguvu. Sasa baada akatoka Boma akarudi tena ndani, akakutana na moment ambayo sio nzuri. Alikuta viti yani ndani kukaa kushaka shakarabaga, akaanza kumuita Ibiere, Ibiere, vitu kama hivyo. Anamkuta Ibiere yani kama ni bidada ambaye amesha data fulani, amechanganyikiwa, hayuko sawa. Yani Boma alivyoingia mule ndani kuona ile moment, akamtafuta Ibiere alipo, alivyompata akaendelea kumtandika, kwa nini unafanya hivi, kwa nini umeharibu nyumba na vitu kama hivyo. Mwisho wa siku akaamua kumfunga kamba na akamuita fulani wa afya anaitwa Onyil. Onyil kufika pale akawa anaongea na bwana Boma. Boma anaanza kumuelezea situation ambayo anadai kama mke wake amechanganyikiwa, anarudi nyumbani anakuta vitu kama hivyo amevivuruga. Jamaa akanamwambia bwana, ikiwezekana huyu apelekwe hospitali ili kuanza kupatiwa matibabu, inawezekana ni mental health, kwa maana kwamba afya ya akili, kuna msongo wa mawazo amepitia nao unamsababisha mtu kuwa hivyo. Lakini tuliona kama Boma hakuliafiki. Baada ya dakika muda fupi baadaye kupita, tunaona Boma anatoka zake kwenye chumbani anarudi sebuleni, anaangalia sehemu ambako alimwacha bibi Ibiere, kwa maana kwamba mke wake, hamkuti tena. Anauliza huyu kaenda wapi? Anaangalia nje na ndani, amuone tena. Kumbe bwana Ibiere alitumia ile mbinu ili mwisho wa siku Boma asimzingatie tena, apate upenyo wa kuondoka. Tunaonyeshwa bibi Ibiere yuko kwa rafiki yake anaitwa Chioma. Anafika pale kwa rafiki yake Chioma, anamuelezea ile situation kwa Chioma, anabidi sasa aanze kumfanyia coverage na vitu kama hivyo na kumhendo kwa utaratibu ili kupata afya yake akili kutulia na kupoteza yale mawazo. Sasa kuna siku moja yuko Chioma pamoja na Ibiere wanarudi zake, wanatoka zao supermarket, wanakutana na mshikaji Malcolm, ambaye Malcolm aliwahi kukutana na bibi Ibiere the first time wakati anapewa vile vitu vyake. Kwa hiyo akamuuliza, una shida gani? Mbona uko hivyo, sura yako kidogo inaonekana haina furaha na kama una majeraha. Ibiere akamwambia hapana, sihitaji kuzungumza chochote kwenye hicho. Huyu akaondoka zake, lakini baadaye kumuona Malcolm anamlazimisha sasa Chioma, kwa sababu si ndo rafiki wa Ibiere, kwamba kuna shida gani rafiki yako imemkuta. Baada ya hapo tukaonyeshwa kama kuna jambo akawa ameendelea kuzungumza, na tukaona kuna siku sasa Chioma akarudi nyumbani akamwambia Ibiere kwamba Ibiere, kuna mtu anahitaji kusaidia yule kaka, hebu jaribu kumpa nafasi na vitu kama hivyo, na ametualika chakula cha usiku kwenda kula naye tuzungumze na aweze kusaidia ili kutokana na hiyo changamoto ambayo uko nayo. Kumbe Malcolm naye pia alikuwa na plani zake, ikiwezekana kumsaidia kwake huko baadaye pengine aje kuwa kwenye mahusiano. Sasa tutakuja kuona je, walifanikiwa kwa namna gani. Basi hiyo siku ikawa imefika, Ibiere pamoja na rafiki yake Chioma mpaka pale kwa kina Malcolm. Sasa Ibiere anaingia tu, anaona ni nyumba ambayo aliwahi kukutana nayo, na Chioma alimwambia kabisa kwa sehemu tofauti kidogo, lakini mwisho wa siku akataka kuondoka na vitu kama hivyo. Baadaye Ibiere akabidi akubali, wakakaa wakawa nakula. Kwa mambo fulani wakawa wanazungumza Malcolm, kwa maana kwamba anamdadis why ndoa yake imekuwa na changamoto. Ibiere akamwambia hiyo haikuhusu, hiyo ni mimi na familia yangu, wewe umeniita tule chakula cha pamoja tumalize tuondoke. Akainuka tena akataka kuondoka, lakini baada ya hapo Malcolm akaongea baadhi ya maneno, baadaye tukaona hiyo issue ameenjoy. Baada ya siku kadhaa kupita, tukaona ukaribu kati ya Ibiere na Malcolm ukawa umeanza rasmi.
Yes, tutakuja kuona huko mbele ukaribu wao ni upi huo, ukaribu wa mahusiano ama urafiki. Wakati tukirudi upande wa pili kati ya bibie Olivia pamoja na Boma, na wao wakawa wako hivyo, mahusiano yao yakawa yanaendelea. Lakini tukaona Boma akaanza kupitia vichangamoto vidogodogo kwa mwanamke huyo Olivia. Yani Olivia akaanza kumpanda kichwani Boma, anamwambia mpikie, mara afanye hivi, na sababu yote kwa sababu eti amemtafutia kazi ya kufanya na vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha ya Boma akajikuta sasa na yeye sasa anageuka kuwa kijakazi kwa Olivia. Yani kuna moment ambazo alizokuwa anamfanyia mke wake yeye anakutana nazo. Baada ya muda mfupi baadaye tutakuja kuona kwamba Ibiere rasmi akawa ameingia kwenye mahusiano yeye na Malcolm, wakawa wapenzi, penzi likawa na shiba. Ibiere analetewa chai asubuhi kitandani, kitu ambacho alikuwa hajakipata kwa muda mrefu kutoka kwa mume wake, lakini Malcolm akawa anarecover hiyo nafasi. Kwa hiyo mahusiano yao yakawa ni mazuri, wakawa na enjoy zaidi na zaidi. Wakati huo huku wakiwa na enjoy, tunamuona Boma yeye anakutana na changamoto kubwa na huyo mpenzi wake anamtumikisha vile ambavyo vipo. Sasa kuna siku moja kuna tofauti kati ya Olivia, tofauti hiyo walikuwa wanalumbana hivi hivi kwenye masuala yao ya kazi ya ndani, kwamba wewe unaamka ufanye chochote na vitu kama hivyo. Boma akawa amechoka, sema nimechoka sasa, leo unachotaka kufanya fanya chochote. Kwa hiyo kukatokea malumbano pale, wakavutana vutana, mwisho wa siku tukamwona Olivia akatoka. Kumbe alivyotoka alikwenda kuwatafuta vijana mbavu, vijana walioshiba kuja kulipiza kisasi. Baada ya hapo jamaa Boma yuko zake ndani anaendelea kupiga zake msosi na vitu kama hivyo, anasikia mlango unagongwa, kufungua anakutana mbavu mbili, anauliza nyinyi mmetoka wapi na mnafuata nini? Jamaa akatoa mawani akamkaribisha kwanza na bonge moja ya ngumi. Jamaa Boma akapigwa ngumi moja nzito akarukia ndani, wakamtembezea kichapo, wakamtembezea kichapo. Tunamwona Olivia anakuja anamwambia, anamwagia maji ili kuzinduka, alafu baadaye wanaanza kuzungumza, anamwambia he, unataka nini tena kusema? Jamaa Boma anaanza tu kuomba msamaha, nisamee, hiyo moment haitojirudia tena. Unaniomba msamaha, time yako imekwisha, yani lazima unayokipata kile ambacho unastahili. Basi hiyo siku ikawa imekwisha hivyo. Sasa kuna siku moja wakati Boma akagundua kwamba mke wake anaishi kwa mshikaji Malcolm. Kufika pale sasa siku hiyo anagonga, anaingia ndani na kweli bwana anakutana uso kwa uso na mke wake ambaye ni bibie Ibiere. Bibie Ibiere kuingia ndani akakimbilia ndani. Tukamwona Boma anakuja pale anagonga mlango. Ibiere akamwambia ngoja, okay, ngoja nitoke. Alivyotoka Boma akaanza kuomba msamaha, naomba unisamee yote yaliyotokea, sijui nini, mambo akawa ni mengi. Ibiere akamwambia hapana, naomba uondoke kwa sababu mpenzi wangu akirudi akikuta hapa itakuwa sio picha nzuri kabisa. Kwa hiyo iko hivyo basi maisha ya Boma kila siku anakuja pale naomba msamaha, naomba msamaha. Tukaona sasa kuna siku ikafikia stage Malcolm wakataka kuingia kwenye conflict kati ya yeye na Ibiere kwa sababu tu ya Boma, lakini mwisho wa siku wakakaa chini wakayazungumza wakayamaliza. Sasa wakati siku moja wanatoka mtoko wao kati ya Ibiere pamoja na Malcolm, Boma naye akawa ameingia mule ndani. Hiyo ndo siku ambayo ilikuwa ndo mwisho wa Boma kuja pale nyumbani kwa Ibiere, kwa sababu Ibiere akamwambia wewe nafasi huna tena kwenye maisha yangu, mwenye nafasi sasa hivi ni Malcolm. Boma kiukweli alilazimisha sana pale kutaka kumuomba msamaha, asamehewe, alitia kila aina ya huruma, na mwisho wa siku mzigo wetu ukawa umeishia hapo, na Boma akawa amekosa kote kule maisha yake, na yule mpenzi ambaye alikuwa anaamini sahihi kwake, mahusiano akawa hana tena, kazi akafukuzwa, maisha yake akawa ni magumu, akaishia tu kulia. Wakati huo Ibiere pamoja na Malcolm wakaendelea kuenjoy. Kuna jambo gani la kujifunza hapa magentlemen ambao pengine mnawatesa wake zenu, mnawaumiza wake zenu? Hapa pia kuna jambo fulani hivi la kujifunza.